The Bankers will be among 19 African women clubs which will compete in this year's edition starting on March 30th to April 10th. The bank is not taking anything to chance as it bolstered the squad by recruiting 3 players who were in the national junior team to the 2009 World Junior Championships in Mexico. They are Gaudensia Makoha, Nelly Tietie and Doreen Khaemba. Two school leavers, Nancy Mulonza and Trisa Atuko, from the nursery of women volleyballers Lukhulu Girls, and another center player, Miriam Baraza, formerly of Malava, have joined the former champions.
Hiyo tunajivunia kuwa nao kwa sababu pia wamecheza na hizo timu za nje, wako na hiyo exposure ya nje. Kwa hivyo hata tukicheza na hizo timu za tuseme kama Egypt, Tunisia wakinja, wako na hiyo uzoefu, washacheza na wao na wanajua.
The Kenya Volleyball Federation has secured the gym at the Kasarani Stadium, which has been under renovation, but some matches will also be played at the Nazarene University gym. Since winning a gold medal in 2006 in Mauritius, the top prize has eluded the Bankers as they were relegated to the bronze category in 3 other editions.
Ndio tunaguzia tactics kidogo za timu za nje because kama Egypt tushaicheza na wao, tunajua vile wanacheza. Ni watu game yao sio ya haraka, wanacheza kwa polepole, lakini ni game ambayo ni very tactical.
Kenya has dominated the continental championships, and this year will not be different since 3 teams, defending champions Kenya Prisons, Kenya Pipeline and KCB, will be paraded.
Prisons, tunajua system yao vile wanga wanacheza. Kama juzi tulikuwa tumecheza na wao huko Nyahururu kwa Kenya tournament na tuliweza kuwashinda.
The draw of the competition will be conducted once all the teams have arrived in Nairobi. Joshua Kimboi, KTN Sports Today.